Lakini kutokana na hali ya wakulima walionayo hiyo mpaka tarehe 30 hali ni mbaya. Wakulima fedha walizozipata mwaka huu wa kasi AMCOS hazina faida, kwa sababu tayari watu wameshaingia kwenye kukopa madeni mitaani. Sasa watu hawana chakula, wanakwenda kwenye msimu. Sasa tukaona pamoja na hiyo barua tulikuwa tunaona kama kuna uwezekano, kwa sababu tayari tunaambiwa kuna vyama ambavyo tayari nani kule Tabora tayari vilishalipwa. Lakini cha kushangaza kubwa zaidi, huyu bwana tumefanya naye, tumeingia naye mkataba wa miaka 3, lakini kabla ya sisi hatujalalamika, yeye katuandikia barua ya kwamba sisi tu hatuko tayari kufanya kazi na nyie na hela hajalipa. Kwa hiyo hicho wakulima ndicho ambacho wanasema sitofahamu kwamba je, hiyo hela tunalipwa au vipi?
Kero yetu ni machelewesho ya malipo ya fedha. Kwa kweli tunaumia sana. Kwanza kabisa mauzo tumeuza toka mwezi wa 6.
Bonus.
Bonus ya mkulima haijatoka, malipo hayajatoka mpaka saa hizi. Ukianza kuangalia huko manyumbani kwetu, wengi wao sisi posho hamna. Yaani tunaghadhabika sana na tunaumia sana. Familia zetu ndio hivyo zinaweweseka kwa kukosa hizo hela. Sijajua kampuni inatuingizia lini hela. Kila siku Alhamisi, Alhamisi, tumechoka na Alhamisi. Ndio maana tukaona tuje kwenye hiki chombo kiweze kutusaidia. Kikizungumza huenda labda wanaweza wakajihisi vibaya wakatupa hizo fedha zetu.
Malipo huwa yanatakiwa yafanyike siku 14 baada ya kwamba ni maanisho kufanyika, lakini sisi soko la mwisho ambalo lilikuwa ni soko la tano tulifanya tarehe 4 mwezi wa 7. Mpaka tarehe 4 hiyo masoko yalikuwa yamelipwa mawili tu, soko la kwanza na la pili. Lakini tokea hapo mpaka sasa masoko matatu hayajalipwa.
Na mpaka sasa hivi wakulima wa Kasi AMCOS wanadai kampuni kiasi cha dola 313,000 ambazo kwa mujibu wa mkataba walikubaliana kwamba kila wanapomaliza masoko atakapokuwa amekwisha nunua basi ndani ya siku 14 kampuni itakuwa imefanya yale malipo. Lakini sasa hivi ni zaidi ya miezi miwili kampuni bado haijafanya malipo. Kama ofisi ya mrajisi ambao ni wasimamizi wa hivi vyama na hao wakulima, tumefanya jitihada za kuwasiliana na kampuni mara kwa mara kuhakikisha kwamba hao wakulima wanapata stake zao ambao ni malipo yao nalipo kwa wakati, lakini bado kampuni imekuwa ikiendelea kutoa ahadi kwamba tutalipa kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, ahadi ambazo zimekuwa hazitimiliziki. Lakini kwetu huku sisi tumeendelea kufanya mawasiliano na kampuni. Kampuni imeahidi kwamba mpaka kuja kufika tarehe 15 ya mwezi Septemba itakuwa imekwisha fanya hayo malipo. Lakini bado hatuna uhakika sababu hizi ahadi za kwamba nitalipa siku fulani zimekuwa zinatolewa mara kwa mara lakini hazitekelezeki. Kikubwa ni kwamba tunaendelea kusisitiza kwa kampuni iweze kufanya hayo malipo mapema kwa wakati ili hao wakulima waweze kupata stahiki zao, waweze kuendelea na maisha yao, lakini pia wajipange kwa kilimo cha msimu unaofuata.